الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha siku ya leo, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1434, sawasawa na tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2013. Ndugu zangu Islam, wale wenzetu walioko katika masala ya haji leo ikiwa ndiyo siku yao ya mwisho katika kiwanja cha Mina katika ibada ya kurusha mawe, leo wote watatoka, ima wengine walitoka jana, wengine wote watatoka leo katika ibada hii ya kurusha mawe. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie ibada zao za haji ziwe ni mabruru ya Rabbil Alamin. Na sisi ambao tulijaliwa kufunga Arafa na tukajaliwa kufanya ibada ya kuchinja, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie katika ibada yetu tuliyoifanya ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu Islam, leo hatutokwenda mbali, insha Allah tutakumbushana khairul bariya. Maudhui yetu ya leo ni khairul bariya, viumbe bora. Leo tutakumbushana viumbe bora. Sasa wewe na mimi tujiangalie katika aya hizi tutakazozisoma na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, na mimi nimo katika wale khairul bariya? Kama haumo, fanya bidii, fanya bidii ili uingie katika khairul bariya. Na kama umo, zidisha bidii na uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufe ndani ya vitendo ambavyo vitakufanya wewe uwe ni khairul bariya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innal ladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala Waamilu salihat, na wakawa ni wenye kufanya vitendo vizuri, mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ulaika hum khairul bariya, hao waliomwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na wakafanya vitendo vizuri vya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ni viumbe bora, hao ni viumbe bora. Innal ladhina amanu, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Imani kama anavyosema wanachuoni si ya kutamani kwamba mimi natamani na mimi niwe niitwe ni mu'min au niitwe na imani. Imani si ya kutamani. Wanasema ya kwamba imani ni ile ambayo iliyokita katika moyo wa mtu, alafu vitendo vyake vikathibitisha ya kwamba huyu ana imani. Imani si ya kutamani. Kwa hiyo innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, wakamfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi wao, wakamfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtetezi wao, wakamfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mola wao, wala hawana mola mwingine. Wa amilu salihat, wakafanya matendo mazuri. Ulaika hum khairul bariya, hao ni viumbe bora. Jazaohum inda rabbihim, jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Jazaohum, jazaohum, malipo yao waliomwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, malipo yao waliofanya matendo mazuri yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazaohum, viumbe bora waliofanya mambo mazuri wakamwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kisawasawa. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao kwa Mola wao, jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, ni mabustani ya pepo watakaopewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakae ndani ya pepo hizo milele daima, wakae ndani ya pepo daima. Ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale khairul bariya. Jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, pepo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema zitakuwa ni zenye kupita mito mbele yao, pepo za hali ya juu, pepo ambazo zinapita mito mbele ya pepo hizo, wakiwa ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, sampuli nne za pepo, za mito itakuwa ikiwapitia khairul bariya ndani ya pepo zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Hii ni sampuli nne za mito ambayo itakuwa ni yenye kupita katika pepo za khairul bariya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya mito design yake, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mito ya maji, fiha anharun, mito ya maji ghairi asin, isiyovunda. Kuna maji leo ukiyaweka kwenye chombo, baada ya muda ukija utayaona yamebadilika. Au kuna maji ukaa katika vidimbwi, yale maji ambayo hayatembei, ukikaa kwa muda ukifika yale maji yote yangeuka ya rangi, yankuwa green. Ndani ya pepo au mito iliyoko ndani ya pepo anaotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala ya hawa khairul bariya, fiha anharun min ma'in ghairi asin, ghairi asin, maji safi yasiyovunda, yasiyotoa harufu mbovu, maji fresh.
Hiyo ndiyo mito itakayopita ndani ya pepo watakazoziingia khairul bariya. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutakuwa na mito. Wa anharun min labanin, kutakuwa na mito ya maziwa. Lam yataghayyar ta'mu, maziwa ambayo hayajabadilika ladha yake. Si kama haya yetu leo, ukiyaeka bila kuyaeka ndani ya friji siku moja au siku mbili yashageuka yaitwa maziwa lala. Hayo ni maziwa fresh. Utakuwa ni mto wa maziwa fresh watakayowapata wale ambao wanaitwa khairul bariya, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa ni wenye kufanya mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli ya tatu ya mito, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mto wa ulevi au wa pombe, ladhatin lisharibin, ni tamu au ina ladha kwa wale ambao watakunywa tembo hilo. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, watakuwa ama kutakuwa na mto ambao ni wa pombe ambayo iko tamu, itakuwa ina ladha kwa yule ambaye atakayeinywa pombe hiyo. Si kama pombe hii ya duniani, ukimwona mtu ankunywa utamuona yuko ndara ndara. Kama wapenda pombe usiwe na haraka, tui Allah Subhanahu wa Ta'ala, muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya matendo ya kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kunywa pombe safi, ladhatil lisharibin. Wacha hii ukiinywa unafunga macho. Kuna wengine wanasema ukiinywa wafunga macho kwa sababu ya uchungu, hiyo ladhatil lisharibin. Sampuli ya nne ya mito itakayowapitia khairul bariya, wa anharun min asalin musaffa, kutakuwa na mto wa asali iliyo safi. Ndugu zangu Waislamu, haya yote hayatopatikana hivi hivi mpaka tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumfanye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi wetu, tumfanye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtetezi wetu, pasi na kumchanganyia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Ukawa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kuna vitu vingine unaviabudu, ima ukaabudu mibuyu, ima ukaabudu makaburi, ima ukaabudu watu, ima itakuwa bado hujaingia katika khairul bariya, hujaingia katika khairul bariya. Kwa hiyo innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum biimanihim, yahdihim rabbuhum biimanihim, hakika wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya mambo ambayo yanamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah atawaongoza kutokamana na imani yao ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surat Yunus, yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana minhum ya rabbil alamin. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Viumbe bora ndugu zangu Waislamu, jiangalie wewe, je, umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa? Jiangalie wewe, je, matendo yako unaoyafanya kwa ajili ya Allah ni ya kweli, wamfanyia Mwenyezi Mungu kikweli kweli? Kama wamfanyia Allah kikweli kweli, umemwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, jielewe ya kwamba uko katika khairul bariya. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dhaqa ta'amul iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaqa ta'amul iman, ameonda utamu wa iman. Innal ladhina amanu, dhaqa ta'amul iman, ameonja ladha ya imani ama utamu wa iman. Man radhiya billahi rabba, kwa yule aliyeridhia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wake. Dhaqa ta'amul iman man radhiya billahi rabba, ameonja utamu wa iman yule ambaye aliyeridhia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wake. Wa bilislami dina, na vile vile ameonja ladha ya imani yule ambaye aliyeridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini yake. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, na ameonja ladha ya imani yule ambaye aliyeridhia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nabii wa Allah na vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Dhaqa ta'amul iman. Ndugu zangu Waislamu, utaka kupata tamu ya iman ni kuridhia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wako. Wataka ladha ya imani ni kuridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini yako. Wataka ladha ya imani ni kuridhia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake, aliyemleta ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Dhaqa ta'amul iman man radhiya billahi rabba. Kila siku tunayakariri maneno haya, tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayetaka msaada kwako. Ukiyasema maneno haya, hakikisha ya kwamba haya maneno wayasema kidhati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukiyasema kidhati umeonja ladha ya iman. Dhaqa ta'amul iman man radhiya billahi rabba. Lakini ukiyasema maneno haya na kukawa pembeni kuna vijiungungu vyengine unaviandamaandama, bado huja toka ama hujaipata ile ladha ya imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman yakfuru bitaghut wa yu'min billah, faman yakfuru bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Yule ambaye atayakanusha mataghut, mashaitani, hatoabudu vitu ambavyo vinavyostahiki kuabudiwa, akaviepuka, akaabudu, akaepukana na kutoabudu mashaitani na miti na mibuyu na makaburi na balaa zote hizo, na akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema fakad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshikamana na kamba madhubuti, la mfisama laha, haitokatika kamba aliyoshikamana nayo. Wallahu samiun alim, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia, alalim, na ni mjuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhaqa ta'amul iman, dhaqa ta'amul iman man radhiya billahi rabba, ameonja ladha ya iman yule aliyeridhia ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mola wake. Dhaqa ta'amul iman, ameonja ladha ya iman yule ambaye aliyeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini inayotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini hii ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu, yule ambaye atakayechagua dini, yule ambaye atakayechagua mfumo usiokuwa mfumo wa dini ya Kiislamu, ajielewe ya kwamba Aishi atakavyoishi, atakuja siku ya Kiyama mambo yake yote ni habaa manthura, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Dhaka ta'amul iman, ameonja ladha ya iman yule ambaye atamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye hakimu wake, ndiye kiongozi wake, mambo yake yote yakiwa na matatizo anarudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuangalia liko wapi tatizo, amesema nini Mtume alaihi salatu wasalam katika tatizo hili. Allah jalla jalalu anasema fala wa rabbika, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala wa rabbika la yu'minuna, na apa kwa haki ya Mola wako, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimunak, na apa kwa haki ya Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, wao hawawi wenye kukuamini wewe mtume kikweli kweli, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hakimu wao au ni muamuzi wao. Wakufanye wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye hakimu wao na ndiye muamuzi wao. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, kisha wasione uzito nyoyoni mwao, kisha wasione uzito ndani ya nafsi zao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasione uzito nyoyoni mwao juu ya hukumu ulioipitisha. Wayusallimu taslima, na wanyenyekee kabisa. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwako kikamilifu. Dhaqa ta'amu liman man radhiya billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, matukufu tunayoyatarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tumwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Matukufu tunayoyataka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tuyafanye mambo ambayo yatamfurahisha Mola subhanahu wa ta'ala. Matukufu tunayotarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tumfanye mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye hakimu wetu, ndiye muamuzi wetu ya mambo yetu yote. Matukufu tunayoyataka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tushikamane na dini hii ya Kiislamu kikweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kabisa kabisa. Lakini leo tuangalie ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya simu zetu, tunaifanya kama ringtone, inalia kila siku. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Lakini pamoja na kuwa ni ringtone inalia kwenye simu yako, ukiangaliwa uko mbali na ule Uislamu unaoelezewa katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie majumba yetu ndugu zangu Waislamu, namna yalivyochafuka. Twasema raditu billahi rabba wa bil islami dina, kuwa Uislamu ndiyo dini yetu. Tuangalie majumba yetu namna yalivyochafuka ndugu zangu Waislamu. Tumwangalie Bilal radhiyallahu anhu, namna alivyokuwa akilazimishwa atoke katika dini hii ya Kiislamu, na yeye amekita akisema ahadun ahadun ahadun, Allah ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja, siwezi kutoka. Anaadhibiwa Bilali. Leo ndugu zangu Waislamu, sisi hatujaadhibiwa Na tunaanza kutoka ndani ya Uislamu. Twatoka Uislamu kimpango ama kidesign. Tamkuta mtu amvaa suruali ameweka huku chini, chini ya makalio huku, anasema ni mwarisho. Wewe umetoka kwenye section ya kuvishwa mabinda kiwa mtoto, mabinda uliyavaa kitambo, wewe wayaregesha tena mabinda ukiwa na akili yako, wavaa suruali iko chini ya makalio, chupi ndio inaonekana. Uislamu gani unaofundisha sampuli hiyo? Kama unasema raditu billahi rabba wa bil islami dina. Khairul bariya, khairul bariya, viumbe bora ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kikweli na wakafanya matendo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu kikweli kweli, watapata matukufu kama tulivyoyazungumza. Nyumba zetu zimeharibika ndugu zangu. Tumwaminini Mwenyezi Mungu kikweli na tutengeneze nyumba zetu vizuri kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujashikiwa vifaa tukaambiwa fanya hivi kama alivyoshikiwa majimawe kina Bilali bin Rabah, yuadhibiwa lakini amekita katika Uislamu. Wewe mbona watoka sampuli hii? Mbona haushikamani na la ilaha illa Allah kikweli kweli? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakad istamsaka bil urwati alwuthqa, al urwatu alwuthqa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jambo gani linakughuri wewe? Jambo gani linakughuri ndugu yangu Muislamu? Tushikamane na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni miongoni mwa khairul bariya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.